الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. وين نحن الآن؟ ثم ذكر مذاهب العلماء في ذلك وشهرها وأشهرها. Wapi tu kabichi huo ndio umeona sio mziki.
Hii yani nahisi kama hii ndio afadhali kidogo.
Ndio maana mimi swali langu sikwambia ondoa mziki, nakwambia unaona hiyo ndio sio mziki.
Naomba nimjibu mpe Juma.
Haya. طيب، أين نحن اليوم؟ إذا لم يعلم هنا إذا لم يعلم بالرؤيا إلا بعد غروب الشمس. Tushapita.
إذا أصحب الناس
Ndio tunaanzia hapo. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Qala Ibn Hizam hafidhahu Allah, idha asbaha an-nasu siyaman fi 30 min Sha'ban min Ramadan, fi 30 min Ramadan, thumma ja'ahum al-khabaru bi anna hilal Shawwal qad istuhilla layla. Idha asbaha an-nasu siyaman fi 30, Watapoamka asubuhi watu hali ya kuwa wamefunga mwezi 30 Ramadhani, wapo mwezi 30 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, min Ramadhan, thumma jaahumul khabar, kisha wakajiwa wao na maelezo bi anna hilala Shawwal, kwamba mwezi mwandamo wa Shawwal qad istuhilla laylan, umekwisha kuonekana wakati wa usiku, usiku uliopita. Na maana kwamba habari ingewajia kabla ya muda huu, wangeamka asubuhi hali ya kuwa wanajiandaa na Idi, wanajiandaa na kwenda kuswali Idi, lakini hili jambo halikuwajia katika wakati stahiki, kiasi ambacho wameamka asubuhi wakiwa wamefungua somo, wamefunga, wameamka asubuhi wakiwa na somo zao. Wazi? Naam. Hali kama hii, hawa watu wanajua na habari kwamba tayari mwezi mwandamo umekwisha kuandama, wanakuwa na hali gani katika somo zao? Imeeleweka vizuri hapo? Kabla tuyafungua mlango huu, ikiwa kama ni mwezi wa Ramadhan, wanatoka kwenye Shaaban, wameamka asubuhi wanakula, wameamka na kula kwao kama kawaida, lakini wakajua na habari kwamba mwezi tayari umekwisha kuonekana jana na leo ni Ramadhani mosi, wanafanyaje? Wanafunga. Naam, unasema
wanafunga.
wanafunga. Ikiwa saa 8 mchana wanafunga, na inakuwa ni saumu.
Naam.
Kaulu raji inakuwa ni saumu, ma ikhtilafu fihi. طيب، قال ابن عبد البر، anasema Imam Abu Umar Yusuf ibn Abdullah ibn Abd al-Barr katika kitabu chake At-Tamhid, anasema wa ajma'a al-ulama'u, na wamekubaliana wanawazuoni, ala annahu in thabata, kwamba hali ilivyo ikitokea imethibiti, anna al-hilala min Shawwal, kwamba mwezi mwandamo wa mwezi Shawwal ru'iya bimawdhu'i istihlalihi laylan, umeonekana katika maeneo yake ya kuchomoza wakati wa usiku, katika eneo lake lile lile ambalo mwezi huo unaonekana Katika maeneo yale wakati wa usiku. Wakana thubutu dhalik, na ikawa jambo hili kweli limethibiti. Waqad madha min an-nahari ba'dahu, na imekwisha kupita sehemu fulani ya wakati wa mchana. Ikija taarifa kama hiyo, anna an-nasa yuftiruna sa'ata ja'ahumul khabar, watu watatakiwa kufungua saumu zao muda ule walipofikiwa na habari ile, asabtu, ambayo ni ya uhakika, fi dhalika, katika maeneo yale au katika tukio lile. Fa in kana qabla zawali, ikiwa habari hii imekuja kabla ya kupinduka kwa jua, sallu al-Eid biijma'i min al-ulama wa aftaru, watafungua saumu zao halafu wataswali Idi kwa makubaliano ya wanawazuoni wote, ikiwa habari hiyo imekuja kabla ya kupinduka kwa jua, kwa sababu wakati wa swala ya Idi unakuwa bado upo wakati ule. Umeeleweka vizuri? Saa 5 tunaitoa habari kwamba mwezi umeandama. Sawa? Naam, tunafanyaje?
Tunafungua tunasali.
Tuelewana? Haya maneno Ibn Abdul Barri kama yalivyo hivyo yana ishara kwamba ana mtazamo wa mwezi wa kuletewa habari. Unaweza ukatoa istidlali kwa maneno haya kwa ishara ya kwamba ukiletewa habari unakubali habari ile ya mwezi. Yapo wazi, inaonekana. Tayeb. Kwa hiyo ikiwa kama kabla ya kupinduka kwa jua, na kwa majira ya maeneo ambayo tunaishi au Tanzania, sehemu kubwa ya Tanzania, kama sio Tanzania nzima, ni kwamba au Afrika Mashariki kwa ujumla na baadhi ya sehemu za nchi za Afrika ya Kusini, tupo na majira kama haya kwamba mara nyingi adhuhuri inaingia baina saa 6 na saa 8 kuingia kwake. Inawezekana saa 6:30 inaingia adhuhuri, kuna maeneo mengine saa 7 inaingia adhuhuri. Tuelewana vizuri. Tayeb. Kwa sababu majira yetu hapo katika hali kama hii, tuna maana kwamba ikitokea habari hii ya mwezi kabla ya muda huu wa kupinduka kwa jua, watu wanaswali. Watu wanaswali. Abu Muhammad, ina maana kwamba saa 6 pia tutoe wito watu waje kwenye msala.
Naam, ikiwa ni katika maeneo ambayo jua halijapinduka.
Kwani swala ya Idi kupatikana sehemu ya kuswalia na wale wanaokuja kuswali, au mpaka kwenda kujiandaa na maandalizi mengi, rudi nyumbani kidogo kusanya watoto. Umetoka wito huo, jamani, leo ni Idi tayari, utolewe wito wa kukusanya Uislamu mara moja. Mara moja watu wakusanyike, watu waingie zao kwenye khutba, itolewe khutba, watu waswali Idi. Watu waswali Idi alafu itolewe khutba. Tuelewana vizuri. Wa in kana ba'da zawali, lakini taarifa hii ikija baada ya jua kuwa limekwisha kupinduka, fakhtalafa alulamau, wamehitilafiana wanawazuoni fi salati al-Eid hina idhin. Je, inafaa kuswali swala ya Eid katika wakati ule baada ya kupinduka kwa jua? Kwa sababu katika jambo ambalo ni muqarraru min ash-sharia, swala ya Eid inaswaliwa kabla ya kupinduka kwa jua. Wazi? Naam. Ndio maana ikawa kauli raji katika uwanja huu ni kwamba katika maeneo haya ikiwa baada ya kupinduka kwa jua, basi watu watafungua saumu zao, alafu kesho wanajiandaa kwa ajili ya kuswali Eid. Wazi? Uislamu ambao unatenda huo, ama ukipo ule Uislamu ambao umeandikwa sehemu vile ulivyoandikwa ndio hivyo hivyo, itakuwa ni mtihani. Thumma dhakara madhahib alulama fi dhalik, kisha akataja madhhabu ya ahlul ilmi katika hilo. Wa ashharuha, katika madhhabu mashuhuri kabisa katika hali hii, qaulu Maliki, kauli ambayo inaegemezwa kwa Imamu Malik ibn Anas, Imamu Dar al-Hijra, wa Abi Hanifa, na kauli ya al-Imam Nu'man ibn Thabit Abu Hanifa Az-Zuti, annahu la tusalla salat al-Eid, la tusalla salatu al-Eid, kwamba haitaswaliwa swala ya Eid fi ghairi yawm al-Eid, kinyume na siku ya Eid, la fitra wala adha, sio Eid al-Fitri wala sio Eid al-Adha. Kwa maana hiyo muda wa kuwa bado ni siku hii ambayo ndiyo ya Eid, paswaliwe swala ya Eid ndani ya siku hiyo hiyo. Ndiyo mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaswali swala ya Eid kabla ya kupinduka, lakini amekataza kuswali kinyume na muda wa kupinduka.
Kwa matamko ya wazi kwamba msiswali Idi kinyume na muda huu, au matamko ya wazi kwamba huu ndio muda wa swala Idi. Hawa wakatumia kigezo hicho. Tumeelewana vizuri. Na hawa wametoka na mtazamo kama huo kwa kutaraji kwamba ile hadithi iliyokuja kwenye mlango huo haikuwafikia au haikusibe kwa wao. Ukijalia kwamba iliwafikia hadithi, basi wamejalia kwamba haikusibe hadithi ambayo tutakuja kuisoma hapa chini sasa. Kauli ya pili, wa huwa qaulu Laythi ibn Sa'di faqih Masri, li qawli Laythi ibn Sa'di faqih Masri yakhrujun. Qawli Thawri, kauli ya pili Thawri. Huwa qawlu Sufyan ibn Sa'idi al-Thawri yakhrujuna fil fitri min al-ghadi, watatoka katika Eid al-Fitri kesho yake. Maneno haya yana ishara kwamba ikiwa Eid al-Adha hawatatoka kesho yake, watatoka kwenye Eid al-Fitri kesho yake. Na kwa nini umekuja mtazamo huu? Kwa sababu Eid al-Fitri ndio ambayo inakuwa na gogoro la nini? La habari ya mwezi. Eid al-Adha chimbuko lake ni nini? Hija. Ina maana watu wanasimama hija mwezi 9, sio? Wanasimama Arafa mwezi 9 na wanaanza ibada ya hija mwezi 8. Sawa? Kwa hiyo kuna kana kwamba kuna maandalizi ya kutafuta umwezi ili kuthibitisha mwezi 8 tuanze hija kabla ya mwezi 8. Ina maana tokea mwezi mosi watu inabidi wao wameafikiana huko mwanzoni. Tokea mwezi mosi ili kusudi mwezi 8 watu wasimame pamoja kisimamo cha Idi, alaisa kadhalika. Kwa hiyo ina maana kuna siku kama 7 kabla yake za maandalizi ya jambo hili. Na kama hizi siku 7 tunaingia kwenye hija mwezi 8, tunailimia hija mwezi 9, mwezi 10, sawa? Idi tunaswali mwezi ngapi? Mwezi 10. Tumeanza kutafuta toka mwezi mosi mpaka mwezi 8 kwa ajili ya kuilimia hija. Na mwezi 8 tumeelimia hija, mwezi 9 tumesimama Arafa, tukafunga Arafa. Bila shaka haya yote ni utangulizi wa Idi ya Al-Fitri, Al-Adha. Kwa hiyo hapa hakutakuwa kuna gogoro la ushindani, yaani hakutakuwa na sababu ya msingi ya kushindana. Lakini bado Muhammad Idi anashindana na hapa pia. Anasema mwezi 9 kilichokusudiwa saumu ya mwezi 9, sio siku ya Arafa. Na mwezi 9 si tunafunga mwezi 9 yetu. Wakati Mtume anasema siyamu yauma Arafa, kufunga siku ya Arafa, ambayo hii ni siku moja dunia nzima. Maujaji kule wanafunga, wanasimama Arafa, sisi tunafunga huko. Wallahu a'lam. Fa dhalimuna illa kufura, madhalimu hakutaka isipokuwa upinzani. Hata kama hoja za wazi za ukweli wa Uislamu zitawajia, hazitawasaidia. Hawataki ila kupingana. Ittafaqu ala alla yattafiqu, wamekubaliana wasikubaliana. Sawa. Qaulu al-Laythi, mtazamo wa tatu na kauli ya faqihu Masri al-Layth ibn Sa'di rahmatullahi alayhi, yakhrujuna fil fitri wal adha min al-ghad. Ikitokea kuna gogoro pia kwenye Eid al-Adha, pia nao watatoka siku ya pili. Na unaweza ukasema kwamba pametajwa Eid al-Adha istitradan, kwa kukamilisha tu, kwa sababu ni mlango wa kuzitaja hizi Eid, basi kwa kukamilisha pakatajwa na Eid al-Adha. Lakini asili Eid al-Adha mara nyingi inakuwa haina gogoro, ipo wazi, inaonekana, inajulikana. Wazi eh? Naam. Akasema al-Imamu al-Layth min al-ghad, watatoka siku ya pili. Wa allaqa ash-Shafi'i, akatundikia mtazamo huu al-Imam Muhammad ibn Idrisa ibn al-Abbas ash-Shafi'i Abu Abdullah, akatundika katika mtazamo huu al-qawla bihadha, kusema kama hivyo alivyosema, bithubuti hadithin fihi, ikiwa kama hadithi iliyokuja kwenye mlango huu imethibiti. Na hadithi hii ilikuwa kwenye mlango wa Eid al-Fitri. Hadithi ilikuwa kwenye mlango wa Eid al-Fitri. Mtume amejiwa na habari siku ya asubuhi ya siku ya Eid, ambapo yeye ameamka hali ya kuwa bado amefunga, ameamka hali ya kuwa bado yupo na saumu, alipojiwa na habari, na ulikuwa ni muda ambao tayari umekwisha kupinduka, sawa.
Akamwambia Bilali awatangazie, hadithi inakuja, watangazie watu wafungue saumu zao na tutaswali Idi kesho. Tuelewana vizuri. Wa aqulu, anasema Ibn Hizam hafidhahullah, na mimi ninasema hivi, hao ambao wametundikia mtazamo wao kina al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi wametundikia mtazamo wao kwa kuthibiti hadithi, mimi ninasema hivi, qad thabata dhalika, hakika imethibiti hadithi hiyo. Hadithu Abi Umairi ibn Anasi, ni hadithi ya Abu Umairi mtoto Anasi, an umumatin lahu, kutokana na maami zake ambao maami zake min ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sawa, ambao ni katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukasema kwamba hadithi ni dhaifu kwa siaki hiyo, kwa sababu kuna jahala, kuna kuto kujulikana mmoja wa wapokezi wa hadithi. Sawa, unaweza ukasema hivyo. Je, maneno yako yatakuwa sahihi? Hana umuma kutoka kwa maami. Ni nani wakina maami? Tutawahukumu vipi kwamba hao wanafaa kwenye hadithi au wakiingia inakuwa hadithi wanazosema?
Maswahaba kwa maswahaba wote
Harfu sahaba la yadhur, kuwaondosha masahaba kudhuru kwenye sanadi. Muda wa kuwa unaosimulia ni mtu mwaminifu, halafu kasimulia riwaya hiyo kawataja kwa jumla tu kuashiria kwamba hapa aliondolewa ni sahaba, hiyo haidhuru. Umeeleweka vizuri? Hadfu sahaba la yadhuru. Chukua ni kanuni ya elimu ya hadithi, watu wa hadithi. Hadfu sahaba la yadhuru. Hadfu, hadhafa ya hadhifu, hadfu sahaba la yadhuru, kuondoa masahaba hakudhuru. Na huyu ametaja sifa ya masahaba kwamba amepokea kutoka masahaba bila tu kuainisha sahaba mwenyewe ni fulani na fulani, hakudhuru kama hivi. Muda kwa tutakuwa tuna uthibitisho kweli aliondolewa ni sahaba, hatukawa tuna dosari na hadithi hii, na wala uwezi ukasema hii katika marasili. Amezungumza kwamba kutoka kwa mahami zake kawataja, na aliwataja kuwataja kwa majina, lakini masahaba Mtume hamna madhara katika hilo. Min ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anna nabiy anna rakban, msafara fulani wa wapandaji wa farasi, jau ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ulikuja msafara ule kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yashhaduna, wanatoa ushahidi, wamekuja wakitoa ushahidi annahum ra'au al-hilala, kwamba wao waliuona mwezi mwandamo bil amsi, jana yake iliyopita. Fa amarahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha an yuftiru, wafungue saumu zao, wa idha asbahu, watakapopambaukiwa na asubuhi, an yaghdu ila musallahum, wa rauke asubuhi, watoke mapema kwenda katika musalla wao kwa ajili ya kwenda kuswaliwa swala ya Idi. Wazi. Malaika. Na katika faida za hadithi hiyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na musalla maalum au kusalia Eid. Na sifa za musalla wa Eid inabidi iwe sehemu ya wazi, isiyo sehemu ambayo imejengwa. Sawa? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuonekana anaswali msikitini hata mara moja swala ya Eid. Kama hadithi iliyokuja katika mlango huu inasema kwamba aliswali siku moja palipokuwa na mvua, hadithi hiyo ni dhaifu. Kwa swala zake zote za Mtume, salata al-Eid aliswali kwenye nini? Musalla. Ni makusudio ya kisheria chombo cha Kiislamu kuandaa musalla ni Eid, na ni jumla ya makosa ya BAKWATA, jumla ya makosa ya BAKWATA kuswalia swala Eid katika nini? Msikiti. Sawa. Walianza kuswalia pale Mnazi Mmoja. Nakumbuka Kikwete alipochukua nchi tu, sijui ni yeye aliwaambia au ni nani, lakini alimuhimu alienda kuswalia wapi? Mnazi Mmoja. Akaonyesha unyenyekevu wa Uislamu, yeye akakaa chini, mufti akamweka juu, amekaa kwenye kiti. Na wakachukia maadui ya Uislamu jambo hilo.
Kwa nini rais akae chini halafu kiongozi wa dini akae juu? Yeye ni nani? Pale maudhui ile sio urais, urais na utawaliwa. Maudhui ile ni ya dini, ambapo ingekuwa rais wa nchi ya rais wa dini alikuwa na haki ya kufanyaje?
Bali
Ukae juu. Lakini mwenyewe amejihukumu kwamba sio mtu wa dini. Riasa yake sio ya dini. Riasa yake ni ya nini?
ikawa
Ya utawala wa kisekula, sio wa kidini. Sawa? Kwa maana kuwa yeye muda wa kuwa yupo kwenye jambo la dini, mwenye nguvu pale ni nani? Kiongozi wa dini. Tuelewana? Tayeb. Ni jambo ambalo linaungwa mkono, lakini bahati mbaya pia mswala wenyewe nao ule una dosari nyingine za kisheria. Ya kwanza, mswala wa Mnazi Mmoja. Dosari ya kwanza,
picha
kuna mapicha masalamu. Sawa? Dosari ya pili,
wanafanyika sherehe za kitwaguti.
pameandaliwa kwa ajili ya sherehe za kitwaguti na bado zinaendelea. Pangekuwa pameandaliwa kwa ajili ya sherehe za kitwaguti halafu zimekoma ziendelee tena, ingefaa kufanya ibada. Pamoja na hii kuondoa majipicha na nini. Dosari ya tatu, pamejengwa. Dosari ya tatu, pamejengewa. Mswala wa Idi wa Mtume ulikuwa ni eneo la wazi. Na pia Mtume alikuwa na musalla wa janaza. Alikuwa na eneo maalum kwa ajili ya kuswalia maiti, eneo maalum. Kwa maana mtu akifa anapelekea pale ndio anaswali, alafu ndo anakwenda kumzika. Sawa. Na
Hiyo sehemu inatumiwa kwa ajili ya kwa ajili ya siasa vipi
hiyo sehemu inatumika kwa ajili ya siasa, siasa za kisheria
hata hizo ndo za kitwaguti
za kitaghuti, ambapo wanafanya mukhalafatu ya sheria mwingi, na pameandaliwa kwa ajili hiyo.
na kwa kuangalia kwa hiyo sema tunakuwa kwa baadhi ya muda fulani.
Baadhi ya muda wanakwenda,
Hapana udhibiti.
hapana udhibiti wao,
Yeyote mwenye kufanya jambo lake anaweza.
yaani ni bora kujiepusha, lakini hapafanani kama sehemu ambayo inakuwa na munkarati kama hizo tulizotanguliza kuzieleza. Ni bora kujiepusha na sehemu kama hiyo, kutafuta sehemu ambayo itakuwa, yaani ifahamike kwamba ni makusudio ya Kiislamu kuandaa sehemu maalum kama hiyo kwa ajili ya mambo ya Idi, kwa ajili ya musalla wa janaza. Tuelewana? Na kwa hiyo miji kama hii ya Waislamu ilikuwa kiasili wao watenge maeneo hayo kwa ajili hiyo, lakini malasaf kuna maeneo ya lavu, hii maeneo ya wanasiasa yapo, lakini wenyewe wenye miji yao hawakuweka sehemu yoyote, au labda waliweka imekuja imeharibiwa.
Sasa na swali dogo.
Na
Hapo ni tabakati za kuondoa utazaji katika baadhi ya hadithi. Ni tabaka ipi ambayo akiondosha mtu hadithi inakuwa ni dhaifu? Kwa matabi au kwa matabi tabiina au kwa wale kwa chini hapo?
yani baada ya hapo pakiondosha tabaka hili la masahaba, baada hapo pakiondoshwa hiyo hadithi inakuwa na inqitaa. Sasa tegemea inqitaa hiyo ni ya nini? Inqitaa hiyo inaweza kapelekea hadithi hiyo ikawa ni aziz, inaweza kapelekea hadithi hiyo ikawa ni mursal. Sawa? Wakiondoka wawili kwa kufuatana hadithi hiyo itakuwa ni aziz. Sawa? Wakiondoka watatu kwa kufuatana itakuwa ni mustafidh. Akiondoka mtu mmoja itakuwa ni mursal. Na mara nyingi inatumika lugha irsal ikiwa kama ameondolewa, amesema tabi'in kutoka kwa mtume. Kasema tabi'i amesema mtume sallallahu alaihi wasallam bila kutaja kwa nimesikia masahaba. Mara nyingi mursal inakuwa inqitaa kule juu. Lakini pamoja nayo hata kama itakuwa ni inqitaa sehemu nyingine, inaweza pia ikaitwa mursal muda kwa alioondolewa ni mtu mmoja.
Kiingereza wakati tunahitaji.
Mustafidh. Mustafidh. Naam. Anasema Ibn Abu Ibn Hizam rahmatu hafidhahullah. Anasema Muhammad ibn Hizam hafidhahullah, wa qad rajjaha Ibn Abd al-Barri rahimahullah al-qawl al-awwal. Ametia nguvu Ibn Abd al-Barri Allah mrehemu kauli ya kwanza ambayo inasema la tusalla salatu al-Eid fi ghairi yawm al-Eid, pasiswaliwe swala Eid kinyume na siku ya Eid. Wadha'afa hadha alhadith, akaidhofisha hadithi hii, wa a'allahu, akaitia dosari bijahalati Abi Umairi, akasema huyu Abu Umairi Ni mtu majhul, ajulikani. Tumeeleweka vizuri eh? Abu Umair ibn Anas anasema ni mtu majhul. Na jahala imegawanyika sehemu ngapi? Jahala ya Arabu. Kuna jahalatu majhul alhal wa majhul alain. Ima majhul alhal au majhul alain. Nani majhul alain? Anatajwa mtu lakini mtu wenyewe hana uwepo, hajulikani kabisa. Hakuna mtu ambaye anajua kwamba kulikuwa kuna mtu anaitwa jina hili. Huyo atakuwa ni majhul alain. Sawa? Na mara nyingi panapoingia kwenye hadithi jahala, mara nyingi wanakusudia jahalatul hal, sio jahalatul ain. Sawa? Kwamba anajulikana mtu huyu alikuwepo, lakini hali yake haijulikani, alikuwa ni thika, alikuwa ni dhaifu, hajulikani kabisa. Hakuna mtu ambaye anaweza kuthibitisha mtu alikuwa ni dhaifu au alikuwa. Hii ni jahalatu madha? Alhal, jahalatul hal. Waqad rudda alayhi, akajibiwa al-Imam Ibn Abd al-Barri anna Aba Umair, kwamba huyu Abu Umair qad wathaqahu Ibn Ma'in wa ghayruhu. Al-Imam Ibn Ma'in, Yahya Ibn Ma'in amemuwathikisha Abu Umair na wanawazuoni wengine, na hii ni ishara kwamba alikuwa anakusudia al-Imam Ibn Abd al-Barri jahalatu al-hal, kwamba hali yake ndio haijulikani, na hali hii kutokujulikana kwake sio hoja, kwa sababu wengine wamemjua huyu mtu na inawezekana yasimjue, wengine wakamjua. Alladhi alima hujjatun ala man lam ya'lam, yule aliyojua ni hoja kwa wale wasiojua. Tumethibitisha kwamba kuna watu wamejua, basi wale waliojua watakuwa ni hoja kwa wao wasiojua. Kutokujua kwao kutakuwa kumedondoka kwa sababu kuna wenzi wao ambao wamejua. Imeeleweka vizuri? Naam. Na hapa pana uzindushi mmoja, mahama balagha alalimu fi ilmihi la yakunu masuman. Msomi hata kama atafikia kwenye daraja gani ya elimu, haimpelekei kufikia kwenye daraja hiyo kuwa ni maasumi ya telezi. Na mimi mara nyingi kwenye mlangoni kizindua nasema hivi, miongoni mwa ishara za kudhihirisha kwamba huyu mwanadamu Allah anakuja kumtelezesha sehemu ndogo, sehemu ndogo mno, ambayo hata wewe mwanafunzi wa kawaida unajiuliza, huyu kwa nini ateleza sehemu kama hii? Hiyo ni ishara ya kubakisha kwamba huyu ni binadamu na abakie na ubinadamu wake, kwa sababu angeendelea kupatia kama huku, inawezekana watu wakafanya ghuluu, wakampandisha daraja kinyume na daraja yake ambayo yuko nayo. Tuelewana vizuri eh? Tayeb. Ibn Abd al-Barri ni katika wanawazuoni wakubwa mno katika elimu ya fiqh, lakini wana mkono mpana mno kwenye elimu ya hadithi, bali unaweza ukategemea maneno ya Ibn Abd al-Barri katika masala ya hadithi, lakini kadondoka kwa maelezo ya kwamba Abu Umair hajulikani. Unaweza ukauliza, je, Imam Ibn Abd al-Barri hakuwa na Tabaqatu al-Kubra ya Ibn Sa'di? Ibn Sa'di ndo ambaye amemtaja Ibn Sa'di. Hakuwa na Tabaqatu al-Kubra ya Imam Ibn Sa'di. Jabu lake sio rahisi kwa mwanazuoni mkubwa kama Ibn Abd al-Barri akose kitabu Tabaqatu al-Kubra nani? Ya Ibn Sa'di, ambaye yeye kamtaja huyo Abu Umair. Na inawezekana mimi kuna kitu kimoja nakiona kwenye elimu, unaweza ukakisoma kitu kila siku kila siku, halafu siku unakuja Allah anakufunua pazia, anakuonyesha kitu ambacho unakisoma kila siku. Kuna siku moja mimi nasoma sura Yunus, sawa? Nikafika nikaikuta aya wama kunta fi sha'ni wama kunta tatlu min wama kunta fi sha'ni wama tatlu minhu min qur'ani illa kunna alaykum shuhudan id tufiduna fihi. Aya hii nilivyoona kasuka hivi, aya hii pia ipo ndani ya sura Yunus, na mimi naisoma sana sura Yunus, na uhakika kila mwezi lazima naisoma mara moja, au kwa mwezi inawezekana mwanzoni mwa mwezi na mwishoni mwa mwezi naisoma mara mbili sura Yunus, lakini aya nilikuwa sioni. Siku naisoma nikasuka, kumbe aya hii pia ipo. Yani hautakuwa kwenye jambo lolote au unasoma Qur'ani kwenye jambo hilo, ila mimi Allah ninakuwa shahidi juu yako pale unapofanya hilo jambo. Nikasema na maana mimi naposoma Qur'ani kumbe Allah ananishuhudia, na hii naisoma kila siku. Siku hiyo Allah akaamua kunifunua pazia, nikaiona aya hiyo na nikaizingatia. Tuelewana vizuri. Hii inakuwa kwa hiyo inawezekana unapita kila siku kwenye masala hayo, alafu Allah anaweka pazia, hataki wewe uzungumze hivyo au ujue hilo kwa wakati huo.
Unakosa mazingatio.
Anakuondolea mazingatio na unasoma na unapita sehemu nyingine unaziona, lakini hapo upaone. Siku ya siku panakuja. Anasema Abu Ibn Hizam hafidhahullah, warajih, na kauli iliyokuwa rajih, wallahu a'lam, na Allah anajua zaidi, huwa alqawlu thalith, ni kauli ya tatu ambapo inatakiwa kwenda kuswali siku ya pili. Wa huwa tarjihu sheikhina al-allama Muqbil al-Wadi'i Ibn Hadi al-Wadi'i Abu Abdurrahman, na ndiyo kauli ambayo imetiwa nguvu na al-Imamu al-Wadi'i rahmatullahi alayhi, haithu, kiasi ambacho al-Imamu al-Wadi'i bawaba, ameweka mlango fi al-Jami' as-Sahihi, katika kitabu chake al-Jami' as-Sahih mimma laysa fi sahihaini. Tuelewana, kitabu cha Sheikh Muqbil hiki ambacho amekusanya hadithi sahihi zisizokuwa kwenye Sahihi Bukhari na Muslim, akaziandika akazitoa katika kitabu. Kopi hii ya sasa ina mijaladi 6. Kopi ya sasa ina mijaladi mingapi? Mijaladi 6. Na binti yake Aisha Umu Abdullah ameongeza katika kopi ya mwisho hii, ameongeza hadithi 80 sahihi ambazo baba yake hakuziweka, na ni mwanamke,
Binti yake
binti yake Umu Abdullah ameongeza hadithi 80 sahihi ambazo baba yake alighafilika nazo, akazitia hadithi 80. Wakati nazungumza maneno haya namjibu Sheikh Juma Poli, naambia wewe unasema kwamba umefanya kazi kubwa ya kielimu na umetoa natija. Wenzako wamefanya kazi ya kielimu wametoa natija. Ukitaja wanawazuoni 10 duniani wa kike, basi hutaacha kutaja Ummu Salama mke mdogo wa Sheikh Muqbil pamoja na Ummu Abdullah Aisha mtoto binti wa Sheikh Muqbil. Pia akajibu akasema hao mabinti zake wanazuoni, na mimi na mabinti bwana wamesoma chuo kikuu.
mwingine akamtaja
Mmoja
mtoto wake si daktari,
mmoja daktari. Allahu akbar.
daktari kama hiyo,
Nahnu fi wadi wa anta fi wadi, sisi tuko kwenye jangwa jingine, huko kwenye jangwa sina
na akamtaja katibu naibu katibu mkuu sio
mmoja katibu wa wanafunzi, sio kufanyaje. Tunataja masala ulumu sharia. Hawa watu wana kazi ambapo mimi ninayezungumza na wewe Sheikh Juma Poli, Allahu yahfadhuka, hatuwezi kazi hiyo, hatuwezi kazi hiyo. Labda tufanye ubishi afu tupewe muda mwingi, tufanye ubishi na tupewe muda mwingi, na kazi hatuifanya sisi, tutarejea kwa wanazuoni waliotangulia. Na hizi hadithi 80 mimi si nipewe miaka 30, sijui hapa nilipo, hizi hadithi 80 si nipewe miaka 30 ijayo, kwa uadilifu kabisa, kwa sababu nitakachokifanya sio na elimu hiyo. Nitakachokifanya nitapita kwa waliosoma, kwa wanawazuoni, kwa vile vigezo ambavyo wameweka kwenye vitabu vyao. Ndio maana kazi itakuwa muda mrefu, hatua kwa hatua, hadithi kwa hadithi, labda sijui, labda miaka 30 ijayo. Lakini hawa watu hizi kazi zao wanacheza nazo hizi kazi. Huyu mwanamke ukimbia kazi kama hii, na ana mualafati zake, huyu binti ana mualafati zake, ametunga vitabu. Umu Salama, katika mambo ambayo Umu Salama mke mdogo wa Sheikh Muqbil ameandika radi kumjibu Zandani ya kuhusiana na Jamiatul Imani. Ameandika sijui jina gani, fi Jamiatul Umya, akaita Jamiatu al-Umya, ni jamia inaitwa Jamia al-Imani ya Zandani, Abdul Karim Zandani yeye Sanaa, akaita Jamiatul Umya, jamia chuo kikuu cha vipofu, sio Jamiatul Iman, ni Jamiatu al-Umya, chuo kikuu cha vipofu. Radi ya kielimu. Na akifikia mtu anaandika radi ya kielimu, huyo sio mtu wa kawaida bwana. Na sio maneno ya porojo za mitaani kwa wanazoandikiana shababi wa Tanzania. Ni radi ya kielimu, kitabu ambacho kinasomwa kwa musa wa dunia.
huyo Musama.
Umu Salama kaandika, mke mdogo wa Sheikh Muqbil. Na Sheikh Muqbil alipokuwa anakula, amekaa na familia yake wanakula chakula, anarusha kipande cha irabu, anataja ibara kama ni aya au hadithi, hapo anaambia a'rifu hadha, tuko na familia yake anakula, ima na mke wake au na watoto wake, ndio maisha yake. La ilaha illa Allah. Hawa watu bwana ni mfano wa kuigwa, ni watu kweli kweli. Sisi bado, kwa sababu hata kujitoa mwanga kwenye dawa tu bado ipo hivyo, haipo katika yani ile hali tulionao inayohitajika na sisi tunavyofanya bado hakuna uwiano. Sasa hawa kwenye masala ya taalim, masala ya tadris, masala muhadharati, masala ya munakashati, rudud, kila sehemu wapo. Halafu utalinganisha na watu ambao wamesoma mlimani, huko ni kutukanisha elimu.
Naam. Ameandika al-Imam al-Wadi'i katika kitabu chake al-Jami' as-Sahih mimma laysa fi sahihaini. Faqala, akaweka anwani akasema, tusalla salatu al-Eid fi al-yawm ath-thani idha lam yu'lamu bitamami ash-shahri fi waqti as-salah. Tusalla salatu al-Eid, iswaliwe swala ya Eid fi al-yawm ath-thani, katika siku ya pili baada ya ile siku ya Eid yenyewe, idha lam yu'lam, itakapokuwa haikufahamika bitamami shahri, kwamba mwezi Ramadhani umekwisha kutimia, watu wamekwisha kutoka tayari, wapo kwenye Shawwal, fi wakati sala, ujuzi huo haukuja ndani ya wakati wa swala, umekuja katika muda ambao wakati wa swala umeshakwisha kupita. Yani ina maana Imam al-Wadi'i anamtazamo salatul Eid inaswaliwa wakati gani? Wa asubuhi, wakati wa asubuhi kabla ya kupinduka kwa jua. Na mimi katika vitu ambavyo nimeviona kwenye Jami Sahih mimma laysa fi sahihaini ni jaudatu tabwiz, uzuri wa anwani za milango ya kitabu hiki. Sheikh Muqbil amejitahidi kuandika anwani ambazo unaweza ukiziangalia kwa makini unasema anwani hizi kama za Imam Bukhari kwenye sahihi yake. Tunaona hakufanya taklidi kwamba amechukua hizi hadithi kwenye vitabu ambavyo tayari wenyewe washaweka anwani zao, ameandika anwani zake yeye mwenyewe ambazo ni nzuri, zinafaa kabisa kutolea akwali za kifiki kwenye anwani hizo, kama alivyofanya Imam al-Bukhari.
Anwani kama hivi mstari.
Naam.
Anwani kama hivi yani.
Mfano kama hii unaiona hii. Na katika kitabu la ilmi siku moja mwanafunzi wake mmoja alikuwa anatoa muhadhara kwenye masala ya ilmu. Yeye akawa anacheza na anwani za Sheikh Muqbil kwenye kitabu la ilmu kwenye Jami Sahih. Muhadhara mzima. Kama bawaba al-Imam al-Wadi'i fi babi kadha, analeta ile anwani. Utamu mtupu Sheikh. Tuelewana? Abdullah al-Arayani ambaye mimi nilikutana naye na alhamdulillah mpaka leo passport size zake nipo nazo kwa ajili ya kumtengenezea visa. Nilikutana naye kwa makubaliano kwamba aje Tanzania. Mtu mmoja mzuri sana kwenye fiqh, mwanafunzi wa Sheikh Muqbil. Hamumsikisikii huku, lakini ni mzuri sana sana sana. Na uzuri wake pia ni mtu wa dawa sana. Anazunguka karibu Yemen nzima kwenye dawa. Anaweza kaja Darul Hadith Damaj, anakaa miezi yake minne, anafungua durusu. Anafundisha durusu pale, akimaliza miezi minne anaondoka anaenda kwenye markazi nyingine. Abdullah al-Arayani kijana mdogo na ni mzuri sana kwenye mambo ya fiqh na mambo ya dawa kwa ujumla. Naam, anasema Ibn Hizam hafidhahullah faida. Qala Ibn Abd al-Barri rahimahullah, anasema al-Imam Ibn Abd al-Barri rahmatullahi alayhi, wa qad ajma'a al-ulama, wamekubaliana pia wanawazuoni, ala anna salat al-Eid la tusalla yawm al-Eid ba'da az-zawal. Wamekubaliana wanawazuoni kwamba haiswaliwi swala ya Eid kinyume na siku ya Eid, haiswaliwi swala ya Eid siku ya Eid baada ya kupinduka kwa jua. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni kauli ambayo inaongozwa na ijmaa ya ahlul ilmi, na ijmaa ya ahlul ilmi ni hoja ya kisheria. Wazi eh? Ijmaa ya ahlul ilmi ni hoja ya kisheria. Naam, nimeeleweka hilo vizuri. Naam. Baada hapo anasema Ibn Hizam hafidhahullah, lau ghumma alhilalu, ikiwa kama umefichikana mwezi mwandamo, faraa insanu nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwenye kufunga huyu au Muislamu kwa ujumla akawa amemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil manami, katika usingizi, amelala usingizini kamuona Mtume. Faqala lahu, Mtume akamwambia al-lailatu vipi?
Kuna jambo moja tulisahau kuwekeana utaratibu. Tutakuwa tunasoma mpaka muda gani?
Wacha tumalizie kwanza. Lau humma alhilalu, laiti kama mwezi mwandamo utakuwa umefichikana. Faraa insanu nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu akawa amemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam fil manami, katika usingizi amuona Mtume. Faqala lahu, Mtume akamwambia, sahaba watakuwa, al-lailatu awwalu Ramadhan, usiku huu ulionao ndio mwanzo wa Ramadhan. Kwa hiyo kesho asubuhi mnaamka na saumu, mwezi wa Ramadhani umeingia. Riwaya muttasila, mapokezi yaliyoungana kabisa. Hadathani naumi ani nabii sallallahu alaihi wasallam.
Usingizi wangu umenisimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Qala an-Nawawi, anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah fi al-Majmu', katika kitabu chake Majmu' Sharh al-Muhadhab, la yasihhu as-sawm, haitakubalika saumu bihadha al-manam, kutokana na ndoto hii, la li sahibi al-manami, sio kwa yule aliyeiota ndoto hiyo, wala li ghairihi, wala kwa yule ambaye atasikia masimulizi ya ndoto hiyo. Sawa eh? Dhakarahu al-Qadhi, maelezo haya ametaja al-Qadhi Hussein fi al-Fatawa. Qadhi Hussein katika kitabu chake Fatawa. Nimemsimamia qadhi huyu, sijampata maelezo yake kwa kina. Wa akharuna min ashabina, pia wamesema maneno kama haya watu wengine katika watu wa madhehebu yetu ya Kishafii. Huku kwetu huku balaa kama hili wanaweza kaleta watu wanajinasibisha na madhehebu ya nini? Ya Kishafii. Sasa maneno haya pige mstari, halafu mtandike naye mtu analeta jeuri ya Ushafii kwenye uwanja huu. Sawa eh? Wa naqala al-Qadhi Iyad, ametaja al-Qadhi Iyad bin Musa al-Yahsubi al-ijma' alayhi, makubaliano wanawazuoni juu ya jambo hili. Waqad qarrartuhu, nimekariri kwa urefu kabisa, bidalailihi, kwa dalili zake, fi awali sharh sahihi Muslim, mwanzoni mwa sharh sahihi Muslim. Na wallahi mkirejea kwenye kaseti za sahihi Muslim, mlango huu tumeusoma kwa kina kabisa. Nani anakumbuka? Sasa ushasahau. Unakumbuka? Tulisoma mlango huu kwa upana wake katika zile athari alizotaja Imam Muslim katika mukaddima wa sahihi yake. Zile athari alizotaja kwenye mukaddima wa sahihi yake, Imam Nawawi ametoa maelezo ya kina kabisa kuhusiana na kwamba mtu atakapomuona mtume kwenye ndoto alafu akaja na mambo ya kisheria, tunasemaje katika haya? Jambo hili muda wa kuwa litakuwa lina asili ya muwafaka wa sheria, yani tayari imethibiti kwa dalili za Qur'ani na Sunna kwenye sheria, itakuwa ni ndoto njema na itakuwa ni ilhamu ya waja wema kukumbusha jambo ambalo limethibiti katika sheria. Ama itakapokuwa kinyume cha hivyo, basi itakuwa ni adghathu ahlam, ni ndoto za kipuuzi. Lakini kamuona mtume, na pana maelezo na mahitaji ya Imam Nawawi katika hadithi ya mtume, man raani fil manami faqad raani fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi, mwenye kuniona usingizini atakuwa ameniona kweli, kwa sababu shetani hajifananishi na mimi. Abu Albani upo? Amemwona mtume kapiga outbelt mkanda nje na koti lake zuri la suti. Wasemaje ndio? Huyo sio mtume bwana.
Sidhani kama anamjua.
Sio mtume huyo.
Kama anamjua.
Huyo sio mtume bwana. Kamuona mtume kapiga kilemba kizuri na kanzu yake nyeupe inang'aa na kiatu kizuri tena, lakini kanyoa ndevu. Kanyoa ndevu. Sio mtume, mtume alikuwa na ndevu. Tuelewana eh? Naam. Kwa hiyo lazima muotaji awe anamjua mtume kabla kuota anamjua mtume, anamjua mtume kwa sifa zake alizonazo. Naam.
Au mwotaji mwenyewe na yeye ananyoa ndevu.
Na muotaji mwenyewe naye ni fasik. Yaani amemuota mtume lakini mwenyewe mtu wenyewe ni muovu kupindukia.
Sio mtoto sawa.
Sio mtu wa sawa sawa. Hii nayo ni dosari eh? Ni dosari. Kwa sababu tunategemea kwamba hii ni sehemu ya karama, karamatul auliya.
Tumeona labda tumeona katika kitabu kimoja, ni kitabu ambacho cha anasema kwamba kumuona Mtume sasa alikuwa anaelezea namna za ndoto za kumuona Mtume sasa, kusema ukimuona katika hali ya kughadhibika basi kuna matatizo yatakufikia na hivi. Sasa huyu fasiki pengine au mtu muovu akawa katika kuona vile labda ni maonyo au kumzindua kuelekea katika haki, hilo haliwezekani.
Inawezekana. Inawezekana. Kwa maana kwamba anakemewa atoke kule aliko arudi kwenye haki, linawezekana.
Ameandika mlango kwamba kumuona Mtume katika hali ya kughadhibika ni kwamba ni kupigwa na matatizo kwa yule muonaji, yatamfika matatizo, na kama alikuwa muovu basi alifanyiwa.
Haya mambo yanatakiwa yarejeshwe kwenye wataalamu wa ndoto, na kama watakuwa wanatumia vigezo vya kisheria yatakubalika maneno yao. Sawa? Ila tu kikubwa ambacho nakijua mimi, hivi vitabu hivi vya mitaani vya Kiswahili la yusmin wala yughni min juu. Sawa? Mtu kuchukua maneno mule alafu akaegemeza alafu akasimulia watu mitaani, ila vile ambavyo vina tahkiki ya watu wa elimu. Sawa? Kama watu wa mitaani wa biashara hao.
Ilikuwa ni ile Ibn ilikuwa ile kitabu cha Ibn Sirin ambayo ni mashuhuri katika sababu ya ndoto.
Naam. Hata Kama atatutajia Ibn Sirin. Vitabu vyenyewe vya Ibn Sirin na tawili za ndoto sanadi yake inabidi iwe muttasil. Sawa? Naam. Anna sharta rawi, anasema ametaja katika mukaddima Sahih Muslim kwamba sharti za mpokeaji wa riwaya, wal mukhbir bihi, na yule anayeelezea ile riwaya, washahidu, na yule mshuhudiaji wa riwaya, an yakuna mutayaqidan hala tahammul, awe amezinduka wakati ule anapopokea riwaya. Sawa? Ikiwa kama mwanafunzi analala darasani alafu akaenda kusimulia riwaya za darasani hali ya kuwa darasani alikuwa amelala, riwaya hizo zitakuwa ni dhaifu. Sawa? Kwa sababu sharti za mpokeaji wa riwaya au mutayaqid hala tahammul, wakati ule wa kupokea riwaya awe ni mtu ambaye amezinduka, anasikia kinachosemwa na anakizingatia. Sawa? Wa hadha mujma'un alayhi, na hili limekubaliwa na wanawazuoni wa elimu ya hadithi, wa maalumun, na jambo ambalo linafahamika, anna an-nauma, kwamba hali ya kulala, la tayaquba fihi, haina ndani yake kuwa makini mtu anapolala. Na ndio maana sheria ikaondoa kuandika madhambi yanayofanyika muda ule kuwa mtu amelala. Wazi eh? Wala dhabta, mtu anapokuwa amelala hawezi kudhibiti kile ambacho amekiona kwenye usingizi. Sawa? Faturika al'amalu bihadha almanam, ikaachwa kufanyiwa kazi ndoto hii, liikhtilali dhabti rawi, kwa sababu ya kuwa na mapengo ule udhibiti wa yule mpokezi wa ndoto hiyo, la lishaki fi ru'ya, sio kwa sababu tuna wasiwasi juu ya kumuona mtume. Maana maneno yalivyonyoka, inawezekana kweli kamuona mtume na siri na sifa zake zote, lakini je, tunafaa sisi kupokea riwaya kwa mtu ambaye amemuona mtume kwenye usingizi tukahukumu kwa riwaya hiyo? Hatutapokea kwa sababu hali ya usingizi inakosesha ile hali ya rawi wa kupokea hadithi, kama vile udhibiti, kama vile ile tayaqub, kuwa makini wakati wa kupokea riwaya na mengineyo mengi. Naam, anasema Ibn Hizam akimnukuu Imam an-Nawawi, faqad sahha an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu qala, imethibiti kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man raani fil manami, atakayeniona mimi usingizini, faqad raani haqqan, huyo atakuwa ameniona mimi kweli. Fa inna shaytana, kwa sababu shaytan la yatamathalu fi surati, hawezi kujifananisha mimi na hali yangu nilionayo. Sawa. Hadithi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah. Taja al-Imam Bukhari na Muslim katika simulizi ya nani? Abu Hurairah. Tayeb. Tumalize mlango wa kwanza utakuwa umekwisha hapo. Mlango wa pili unaokuja fi ma faslu fi masaili au fi masaila, sai fi masaila tataallaqu bin-niyya, mlango unaohusiana na mambo yanayohusiana na nia. Inshallah tutaanza nao kesho, Allah akijalia. Naam,
Mjadala pili katika muda.
ndio mjadala wa pili ni wa muda. Tunasoma saa 7:30, ndio nataraji kwamba watu wengi wanakuwa wametoka wapi? Kitini. Sawa, inawezekana tukaanza labda dakika 20 pia kama watu watawahi kuingia, lakini kumaliza darasa saa 8:30 ili iwe saa nzima. Picha nataka kusema jambo lakini yastahi min mudarrisihi saa 7:30 sana mpaka saa 8:30, kwa sababu tunataraji bwana, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna kheri nyingi zinapatikana, na ili tuendelee kunufaika na kheri hizi, basi kukaa katika majalisi za kheri, tena hasa siku ya Jumamosi na Jumapili. Sawa. Na Abu Yusuf,
Naomba unitajie mzungumzaji wa madhhabu ya Hanbali.
mzungumzaji wa madhehebu ya Kihambali ni Ibn Qudama, Abdullahi ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama al-Maqdisi. Sawa. Na asili sio kwamba labda huyu mtu anamchagua bwana wewe ndio mzungumzaji wa madhehebu yetu. Kinachotokea ni vipi? Yaani akwali nyingi za madhehebu zinarejeshwa kwa mtu fulani. Kwa hiyo anakuwa ndo kana kwamba ndo msemaji aliyeweza kuijulisha madhehebu hiyo mbele za watu. Sawa? Na aliyofanya kazi hiyo kwenye madhehebu ya Kihambali Ibn Qudama al-Maqdisi.
Yeye mwenyewe akikubali
Yeye mwenyewe ni mwanazuoni wa madhehebu hiyo.
kwa kuitangaza yani.
Yaani yeye alikuwa anaizungumzia madhehebu kwenye fiqh yake.
Kwa hiyo akwali nyingi za madhehebu ya Kihambali utazipata wapi? Kwenye kitabu Al-Mughni cha Ibn Qudama. Kama ilivyokuwa madhehebu ya Kimaliki utapata kwenye Tamhid ya Ibn Abd al-Barr. Kama ilivyokuwa madhehebu ya Kishafi'i utapata kwenye nini? Al-Majmu' ya al-Imam An-Nawawi. Sawa?
Wenyewe jina lake Qudama jina lake.
Nani? Abdullah ibn Ahmad ibn Muhammad Al-Jama'ili Al-Maqdisi, Abu Muhammad vile kunia yake Abu Muhammad nakuja kunia yake tarjuma yangu niliandika sijamwandika kunia yake. Alio jina lake ni Abdullah ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama Al-Jama'ili Al-Maqdisi, mwaka 620.
Sasa
Hapa mwaka 620. Naam, jamani, Abu Abdul Karim, siku ya Jumatatu na Ijumaa, kwa maombi ya baadhi ya ikhwa kutoka Mlimani, wanafunzi wa Mlimani, kwamba wao siku za Jumatatu na Ijumaa wanakuwepo wapi? Makazini. Kwa maleta maombi kwamba tuwe tunasoma saa 10 siku za Jumatatu na Ijumaa. Hivyo basi mimi nimekubali maombi yao na nachukua nafasi hii kuwatangazieni kwamba Jumatatu na Ijumaa tutasoma saa ngapi? Saa 10, ili kushirikiana na hawa ikhwa. Vinginevyo yani tutakuwa tunafanya kwamba darasa dhuhuri alafu baadaye tena darasa la saa 10, na itakuwa ni tahsilu hasil, kupatisha kitu ambacho kipo, kwa sababu mtu ambaye hautakuwa na muda wa saa 10 ni wewe bwana Abu Abdul Karim Kabichi, utakuwepo
Amin. Kwa hivyo alhamdulillah na muda
muda unao mzuri, unaweza ukajifungua kwenye kusoma. Alhamdulillah. Basi itakuwa tunasoma saa 10 siku ya Jumaa ngapi? Jumatatu na Ijumaa.
Jumatatu na Ijumaa
Jumatatu na Ijumaa tunasoma saa 10. Naam.
Tayari kuna siku ya Jumapili.
Naam.
Na baadaye siku ya Jumapili kwa sababu inakuwa sidhani kama kuna mtu ana aweze na makazi na nini. Basi tungerefusha kidogo kusudi siku ya Jumatano kidogo
Kwani Kabichi unaenda wapi sasa? Saa 8:30 unaenda wapi? Unaenda wapi?
kuna mambo ambayo mida hiyo nakuwa nayo kinyume.
Ah, basi. Wacha tuchukue muda huu saa 8:30 inshallah tunasimamisha darasa. Sisi tunaona bado dakika ngapi? Saa 8:30 tutakuwa tunasimamisha darasa ili tutoe fursa kwa watu kufanya mambo mengine.
kwa Jumapili.
Jumamosi na Jumapili yote itakuwa saa 8:30 mwisho. Ama siku ya Ijumaa na Jumatatu muda huu wa saa 10 mara nyingi watu wanakuwa jiandaa na nini? Sio unafuturu nyumbani? Unafuturu huko mjini. Na mimi najua shababi wengi ambao wanasoma hapa kwetu huwa wanafuturu huku huku, kwa sababu ile kwenda nyumbani kurudi tena kuswali tarawih na msikiti wao unaoswali tarawih ni huko.
Ndio.
Kwa kwenda nyumbani na kurudi nachukua nini? Sasa Jumatatu na Ijumaa kwa unavutafuta kidogo kwenye 10:30 mpaka 12 kamili. Hii kitabu kiishe. Wewe unafuturu wapi Abu nani? Abu Hudhaifa.
Yote kaenda kama magharibi
Utafuturu popote pale bwana.
wote.
Kwa sababu wewe huulizwi. Sio? Ingekuwa unaulizwa ingekuwa tatizo, lakini mtu wenyewe huulizwi popote pale. Na mtu asiyokuwa na ndoa hata kulala popote pale, aulizwe na nani? Jamani, kuna mabinti wanataka kuolewa. Na nyinyi vijana mpo mjao. Kwa nini hamtaki kuolewa? Abu Hudhaifa.
Baadhi yao wanadai hawana uwezo tena. Kazi mimi naomba niulize swali lako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kigezo cha uwezo inakusudiwa nini hapo kisheria?
Man istata'a minkum albaa falyatazawwaj. Albaa fusira min maaniha quwwatu aljimaa, wa huwa min a'la maaniha li'annahu huwa muqtada an-nikah. Mtu kuwa na uwezo wa kumtumia mwanamke, kwa yule atakayekuwa na uwezo wa kumtumia mwanamke na hao. Ama vionjo vingine vinavyokuja baadaye kwamba sijui sakani, chakula, mavazi, hivi ni mukammalati, lakini jambo la msingi kabisa ni kuwa tu jamaa.
Naam.
Kwa hivyo hizi dhana tulizojengeka nazo, sababu wote tumejengeka nazo hasa hasa kwa sisi watu wa sekula, kwamba kwanza uwe na uwezo wa kumlisha, kumvisha na nini, yaani zile hali tunazojenga
Hivi mnakusudia huku kumvisha na kumlisha huku kunakofahamika au mna tafsira nyingine?
Sababu ni fupi, sura nyingine ni hapo pandega ni fupi, sura nyingine ni
Naam. Yaani kilichopo ni kwamba taswira iliyopo ni kubwa zaidi kuliko na uhalisia ule wa kula na kunywa. Na bahati nzuri, ikiwa kama muoaji ni mwanafunzi wa chuo, muolewaji naye ni mwanafunzi wa chuo. Jamani, katika maisha ya kawaida ya Kitanzania hamwezi mkaishi kwa zile posho za chuo kuliko hii adha kwenda kumwaga mwaga maji sirafu toka kila siku, na umelala usiku na amka asubuhi unaenda kumwaga maji bila sababu. Kwa nini usiwe unamwaga maji kisheria bwana?
Sio
Abu Hudhaifa.
wala si katika uwezo tumeelewana vizuri katika
Waliyastafifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Yaqulu Abu Bakr Siddiq wa Umar al-Khattabi, utlubu al-ghina biziwaji, tafuteni kujitosheleza kwa kuoa. Wakajalia kwamba ukomo wa kutosheleza Allah kwa mja wake ni kule kuoa. Hiyo ndio fahamu ya masaba kwenye aya.
Hebu rudia tena.
Waliyastafifu alladhina la yajiduna nikahan, na wajizuilie wale ambao hakupata nguvu ya kuoa, hata yughniyahumullahu min fadli, mpaka pale Allah atakapowatosheleza kutokana na fadhila yake. Abubakar na Umar katika tafsiri ya hiyo wanasema utulubu ghina biziwaji, tafuteni kujitosheleza kwa kuoa, kwa sababu Allah amedhibiti kule kumtosheleza mja wake kwenye kuoa. Hata yughniyahumullahu min fadli. Thalathun ahqqu ala Allahi aunuhunna, watu wa namna tatu ni haki kwa Allah kuwasaidia, ni wajibu Allah amejifaradhishia kuwasaidia watu wa namna tatu. Akataja miongoni mwao ni yule mwenye kuoa kwa lengo la kutaka kujihifadhi na uchafu wa zinaa. Ni haki ya wajibu amejiwajibishia Allah kumsaidia mtu huyo. Sasa ikionekana kama wewe unashawishika na fitna za maeneo ambayo unaishi na salama kwako ni kuingia kwenye ndoa, oa, Allah amejithibitishia, amejiwajibishia kukusaidia. Labda uwe na shaka na ahadi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sio muqayyad au hata automatic inaingia.
Ikiwa kama masna yako sababu yake ni kujidhibiti na uchafu, basi na wewe masna pia una ofa hiyo.
Ikiwa ni kwa sababu ya kuikubali nani aya ya Allah, kuikamilisha aya.
sheria tunatengeneza sheria.
Unajua kuna wakati mtu inakuwa ni wajibu kuwa masna kwa mazingira yalivyo. Sasa mtu kama huyu anaogopea kuingia kwenye uchafu, yeye pia ana haki ya kusaidiwa na Allah, sababu kuwa kwake huku kunampelekea kujizuia na uchafu, anaingia kwenye hadithi hii. Sawa? Ama kwa yule mtu ambaye anaoa tu kwa ajili ya inakuwa kwake ni sura sunna, sio wajibu, anaoa kwa kukamilisha tu mafundisho hayo haya, basi huyu hatakuwa katika wajibu kama ule mwanzo. Lakini bado mtu ambaye atakuwa amejikurubisha kwa Allah kwenye ibada, Allah anajikurubisha kwake katika fadhila, tatafadhalu alayhi bi fadail. Tuelewana vizuri? Muhadithi mtarajiwa
Katika hao watatu unakumbuka au wawili waliobakia, hizo sehemu mbili unazikumbuka?
vipi?
Unasema Allah na
Watu watatu tutaangalia kwenye hadithi, muda mrefu tumepitia. Tuangalia Allah akitukumbusha inshallah tutawaleta wawili wengine. Tumalize jamani.
Swali langu nasema utaratibu wa kusoma juzu moja katika tarawehe unakuwaje?
Ikiwa kama una itikadi kwamba ni juzu moja tu ni bid'a, sawa? Ama kwa lengo la kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasikilizwa Qur'ani yote mwezi wa Ramadhani na Jibril, sawa, itakuwa ni sunna. Lakini kukaidi ndani ya sala tarawih juzu moja tu mushkila. Na kwa wale ambao wanajidhibiti na Qur'ani na Sunna, wasidhibiti juzu moja tu, sawa? Wazidishe, wapunguze na kwenda namna hiyo. Darul Hadithi Damaji, kuna wakati wanamaliza msaafu siku tatu. Kwa sababu wao kiamu chao wanaswali kuanzia saa 6 usiku mpaka alfajiri.
Naingia saa 6 usiku. Yale maneno ya Mtume kwamba yale maneno ya masahaba, hata khashina an yafutana alfalah, mpaka tukaogopa itatupita kula daku. Wenzetu talabatul ilmi damaji wana hali kama hiyo mara nyingi sana. Mwezi wa Ramadhani inakuta hali kama hiyo mara mbili mara tatu. Ndio shehe haya malizi basi sasa hivi sitari alfajiri inaingia. Daku itatupita sasa hivi hapa. Inatokea kwa wenzetu hali kama hiyo. Tumeswali kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi usiku. Saa 9 hivi tunasikia salatu jamia, salatu jamia, na wakati wa alfajiri ilikuwa inaingia kwenye saa 11, 11 nao. Tukaenda bwana. Kuna babu mmoja kule shababi wa Tanzania au Afrika Mashariki wanamuita mgongo wa chuma, Ahmad Al-Usabi, imamu wa Darul Hadith Damaji. Wanamuita mgongo wa chuma huyo. Sawa? Huyo babu ni mtu mzima, lakini mtakaa mtasimama, tupo hapa na Israi yake raka nzima, karatasi 7 raka hii, na swala mnasoma ni swala kupata kwa mwezi, na maana mnarukuu, mtarudi tena kwenye rakaa moja hiyo hiyo ya kwanza, mtarudi tena juu raka hiyo ya kwanza. Ya kwanza kawapeni sura Israi yote, karatasi 7 kwa msahafu wa Madina. Hapo ni saa 9. Tumekwenda kaimaliza Israi yote, alafu tunarukuu tunarudi tena kwenye kisimamo. Ikabidi raka pili yaswalishe sabihi isma rabbikal a'la. Vinginevyo swala fajr ingetupita. Khutba baada ya swala hii kuna khutba inatolewa. Khutba imekuja kutolewa baada ya nini? Imekuja kutolewa baada ya swala alfajiri. Maana ibidi baada ya pale saa dhana haraka haraka ikama swala alfajiri, alafu baadaye ndio katolewa khutba swala. Sasa wenzetu wamezoea kuswali. Wanaswali vizuri alhamdulillah. Kwa hawa haingii dosari kama hii, haingii dosari kama hii. Sisi kwetu huku, na kuna kitu kimoja ambacho hata mimi sikukifurahia jana. Kuna tambii mbili ambazo napenda niwapeni, kuanzia kwenye khutba mpaka kwenye nini? Kwenye tambii baada ya khutba. Kwenye khutba ya Ijumaa mpaka kwenye tambii ya baada ya khutba. Kwenye khutba maneno mengi yalikuwa ana nukuu. Maneno mengi sana yalikuwa ana nukuu. Halafu mbaya zaidi amesema maneno hii ambayo tumeizindua sasa hivi hapa kwamba Mtume alikuwa anasikilizwa Qur'ani. Alikuwa anasikilizwa Qur'ani kila mwaka mara hii. Mwaka aliyokufa amesikilizwa Qur'ani mara ngapi? Mara mbili. Ama kusema kwamba mwezi wa Ramadhani alikuwa anasikilizwa mara mbili. Na bahati nzuri hata khatibu mwenyewe alikuwa na shaka na hilo. Kama sikukosea alisema hivi. Tunakumbuka? Tunakumbuka hilo. Kwa hiyo nitambii kwamba usahihi na usahihi ulikuwa uende ukatolewe pale pale msikitini. Kile mahala. Sawa? Kwa sababu watu wengi wamechukua maneno yale. Sasa usahihi ni kwamba Mtume alikuwa anasikilizwa Qur'ani kila mwezi wa Ramadhani mara moja, na alikuwa anasikilizwa Qur'ani baada ya mwezi wa Ramadhani, wakati wa mwaka aliofia amesikilizwa mara ngapi? Mara mbili. Tabia kwanza. Tabia pili, mara nyingi tulikuwa tuna maukifu yetu ni kulazimisha watu watuzoee kutokana na elimu sahihi tulizonazo, sio sisi kuwafata watu vile walivyozoea. Sababu hakika hapa walipo watu sasa hivi ni mazoea, sio kwamba na madrasa walikwenda kuisoma, wamezoeshwa na wale wanaowasimamia dini ndio wakawafikisha hapa walipo sasa hivi. Ina maana ikitumika njia kama hii ya kuwazoesha haki, kuna uwezekano kabisa baada ya muda fulani jamii ikabadilika. Na hili mimi nina ushahidi nalo. Sasa hivi Markaz Umar ibn Khattab ukitoa khutba zisizokuwa zile walizozizoea waumini wenyewe wanadosari na wewe, ambao elimu zao hata kukaa kwenye darasa kama hizo hawajakaa. Kwa darasa kama hizo hawajakaa, wamekwisha kuzoea zile khutba, sababu kila siku wanaswali hapa, na wengi wao walivutika na zile khutba wakawa wanakuja kuswali hapa, kwa sababu khutba ilikuwa na sura ya darasa. Sawa? Masala yanatajwa pamoja na adila zake na akwali zinatajwa, kwa maana mtu akitoka pale anakuwa amepata kitu, anaweza kwenda kusema popote, anaweza kusimulia mazingira yoyote. Tuelewana vizuri. Kwa hiyo ikawa sisi tumewalea watu kwa ule usahihi tuliokuwa nao, lakini pia kulikuwa kuna changamoto zinatokea za baadhi yetu kutaka kwamba hapana bwana, watu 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 watu. Na hili nakumbuka lilitokea kwenye Ramadhani ya mwaka juzi, Ramadhani mosi ya mwaka juzi, palitokea mjadala kwamba kikisomwa kisomo hiki tarawih inakuwa ndefu na watu wanatoka mbali, kwa hiyo ana nini? Tukatokea mimi na al-akhi Ahmad Mahmud hafidhahullah sema hapana, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Swala hii ya tarawehi kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Mama Aisha ndani ya Sahihain, fala tasal an husnihinna wa tulihinna, usiulize juu uzuri wake na urefu wake. Na ndio ukazuka mjadala, kwa sababu upande wa pili ulitoa dalili kwamba Mtume anasema bwana, ukiswalisha watu basi chunga, kwa sababu kuna dhaifu na nini na nini. Ukatokea huo mjadala ambao niliwahi kunukuu kwenu nyinyi, tukasema hapana, hadithi hiyo amesema vizuri, ameweka vizuri Sheikh Islam Ibn Taymiyyah katika Iqtida Sirat al-Mustaqim na sherehe yake Ibn Uthaymeen, wote kwa pamoja wameweka maelezo mazuri kwamba hakuna swala yoyote duniani, ila kuna watu watasema hii ni ndefu na watu wengine watasema hii ni fupi. Rejea yake ni kwenye swala ya Mtume. Sasa kama mnataka turejee kwenye swala ya Mtume, aliswali vipi tarawih, tutakimbiana. Tuelewana? Sasa kwa uchache basi tuache huu uzuri unaonekana kwa sura, na watu wamezoea hivyo, watu wanatoka sehemu mbalimbali wakuja kuswali hapa. Lakini jana malasafi shadidi unaambiwa kwamba muda umepunguzwa tena kwa sababu ya nini? Watu wanaokaa mbali. Sawa? Na mimi sikuswali hapa, lakini niliporudi nimeuliza swala tarawih, nilichoambiwa kwamba spidi isiyokuwa na mfano. Nimeambiwa hivyo, na nyinyi mmeswali, sio ni kweli? Ni kweli kuna spidi kali? Sio kweli? Raka nne za mwanzo zina spidi. Haya yote sio muktadha wa sheria. Ikiwa anafanywa haya kwa ajili ya lengo la kutaka kunini. Mimi kuna kitu ambacho nimekiona tarawih ya mwaka jana, dosari ya mwanzo kabisa tarehe mwaka jana. Vipindi vya kupumzika vilivunjwa. Vipindi vya kupumzika vilivunjwa. Yaani nilikuwa naswali raka mbili, imamu akitoa salamu tu anasimama hapo hapo anaswali raka mbili nyingine. Hii haikuwa mwenendo wa wema waliotangulia. Ukitaka kufanya mtindo huo swali 4 4 3, na imethibiti hivyo. Ukitaka kufanya mtindo huo swali 4 4 3, hazina vipumziko ndani yake. Unaanza takbiratul ihram, unakwenda kukaa kwenye tahiyatu ya mwisho, raka ya 4, unatoa salamu, unapumzika, unaswali. Imekuja katika hadithi ya Mama Aisha, salla nabii sallallahu alaihi wasallam arba'an thumma salla arba'a thumma, na mwisho ndo akasema fala tasal an tulihinna wa husnihinna, usitake kujua jinsi ya ule urefu uliopo pamoja na uzuri wake uliopo. Watu inabidi wazoeshwe hivi, wasizoeshwe vile walivyozoea kwenye misikiti ya kulipua lipua. Misikiti ya kulipua ipo mingi jamani. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anajisi huu urefu wa kawaida tunaotumia hawezi, anaruhusa kwenda kuswali misikiti gani? Misikiti hiyo. Mimi alhamdulillah toka Ramadhani imeingia naswali kwenye markazi yangu. Sawa? Natoka kule kama saa 4:30 tunamaliza swala tarawih. Kwa utulivu kabisa, rukuu zinaonekana, visimamo vinaonekana na utulivu kabisa, kwa raha kabisa, hakuna tabu. Kwa sababu markazi inaongozwa na Qur'ani na Sunna. Kwa ufahamu wema waliotangulia. Tuelewana vizuri? Haina. Nataraji Allah kijalia huenda mwakani, Ramadhani ya mwakani watu wengi watakuja inshallah. Ununio. Itafuatwa tu. Watu waenda Damaji shehe, unashangaa ununio bwana. Watu waenda Madina kwa ajili ya Ramadhani Madina, washangaa ununio. Mimi na yakini Ijumaa watu biidhnillah. Allah akijalia, akitupa utulivu na dawa iliyoko sahiha, kuna uwezekano kabisa Ijumaa watu wakawa wanakuja kuswali kule na Ramadhani pia watu wakawa wanakuja kuswali kule. Alhamdulillah, shababi wengi Allah amejalia uwezo wa usafiri, na gari moja inaweza kaingia watu 10, nyingine zinaingia zaidi ya watu 10, sio? Wanakusanyana watu wanakuja wanaswali kwa utulivu, na ikitokea kwamba mambo yanakuwa ni vurugu vurugu kama hivi, ikitokea, sijasema ipo, ikitokea hali kama hiyo, kuna uwezekano kabisa kwa watu wa Kariakoo watatafuta usafiri wao kwenda na kurudi, watu si wa wapi watafuta usafiri wao kwenda na kurudi. Inawezekana kabisa kama Allah akijalia utulivu wa ibada kwa hali iliyokuwa tulivu, watu wanapenda ibada tulivu. Allah amefungua nyoyo sasa hivi, watu wanaelekea kwenye ukamilifu wa ibada, wanatoka kwenye yale mambo ya vagavaga yale kuvuruga vuruga ibada. Wallahu a'lam.
Na vipi kwenye swali hizo tarawih kwenye raka mbili tunasoma mathalan aya 14, raka ya kwanza, raka ya pili anasoma aya 2.
Hii ni vurugu katika utaratibu wa swala. Ni vurugu katika utaratibu wa swala. Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa rakaa za mwanzo anazirefusha, rakaa za mwisho na anazipunguza. Kwa hiyo hii nayo inatokana sababu kuna hali fulani, kuna kitu kimoja lazima mkifahamu. Mfano kama tukizungumzia hapa Markaz Umar, wale maimamu siku zote wanatakiwa maelekezo siku zote. Nakumbuka mwaka jana mimi niliwapa maelekezo mwaka jana ambao mimi sikuwa rasmi hapa.
Baada ya kuona hii vurugu vurugu nikawaita. Kama mnakosea hapa, mnakosea hapa, mkakosea hapa. Amani akaniambia neno moja, bwana nataka uje pale mbele, sisi tumezoea hali hiyo. Na ni kweli wakati mimi nipo pale, ilikuwa mimi nakaa pale mbele hatua kwa hatua tunaenda pamoja. Sasa bahati mbaya hawa watoto wamehifadhi Qur'ani lakini sio wasomi wa dini. Kwa hiyo kama hukukaa nao kuelekeza, mambo mengi watavuruga. Sasa hali hiyo sasa hivi haipo, wanafanya wao wanavyoona wao. Wanakwenda tu. Na bahati mbaya pia maal asaf kuna maelekezo mengine ndo haya ya kwamba usisome kisomo kirefu, usisome kisomo cha taratibu. Haya wazi. Sababu kuna baadhi ya maimamu mwaka jana naambia mbona hii kisomo kimetulia, kinaonekana herufi zake, haraka zake, yaani mtu unasikiza Qur'ani moyo unatulizana. Naambia kisomo kina tumeambiwa kwamba ni kirefu, kinapoteza nini? Kinachukua muda mrefu, kwa hiyo watu wanachoka sana. Inaonekana hawa watu wakuja kuswali. Hawa watu wakuja kuswali. Hawa watu ambao wanataka kuvuruga vuruga swala zao kisomo cha haraka haraka hawakuja kuswali. Na ni kweli hiki kisomo ambacho kinatumika kinavunja sana Qur'an. Na kwa mtu ambaye anataka kusikiliza maneno ya Allah hapate raha ila kusikiliza Qur'an. Anavunja vunja. Tuelewana vizuri. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Inatosha. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la